Katika mzozo wa Ukraine. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limepanga kupiga kura kuhusu azimio litakalounda tume ya kuchunguza madai yasiyokuwa na ushahidi ya Urusi kwamba Ukraine na Marekani zinahusika na shughuli za kijeshi za kibiolojia ambazo zinakiuka mkataba unaopiga marufuku matumizi ya silaha za kibiolojia. Mengi zaidi ni katika ripoti yake John Juma.
Wiki iliyopita Urusi ilisambaza kwa wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa taarifa yenye kurasa 310 iliyodai kwamba Ukraine inatengeneza silaha za kibiolojia kwa usaidizi wa jeshi la Marekani. Taarifa hiyo ilijumuisha malalamishi kwa baraza hilo chini ya kipengee cha 6 cha mkataba wa 1972 kuhusu matumizi ya silaha za kibiolojia. Aidha, ilijumuisha mswada ambao unawezesha baraza hilo kuunda tume ya wanachama 15 kuchunguza madai hayo. Urusi ilidai kuwa kuna maabara ya silaha za kibiolojia za Marekani nchini Ukraine kisiri. Ilitoa madai hayo siku chache tu baada ya kuivamia Ukraine Februari 24. Hata hivyo, madai hayo yamekanushwa na wanasayansi, maafisa wa Ukraine, ikulu ya Marekani na vilevile makao makuu ya jeshi la Marekani, Pentagon. Wanadiplomasia wamesema kuna uwezekano mkubwa kwamba azimio hilo la Urusi halitapitishwa kwenye kura mchana wa leo. Ili liidhinishwe, sharti liungwe mkono na angalau wanachama 9 na kusiwe na hata kura moja ya turufu dhidi yake kutoka kwa wanachama wa kudumu ambao ni Marekani, Uingereza, Ufaransa, Urusi na China. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alitaja kura hiyo iliyoitishwa na Urusi kama kupoteza muda. Aliyapinga madai ya Urusi kwa kusema ni uongo mtupu ambayo ni sehemu ya kampeni ya Urusi ya kueneza taarifa za kupotosha na kuwafanya watu wasiangazie dhuluma ambazo wanajeshi wake wanafanya nchini Ukraine. Balozi wa Urusi katika Umoja Mataifa Vasily Nebenzia aliishtumu Marekani kwa kufanya kazi nchini Ukraine ya kutengeneza vimelea hatari vinavyoua, ikiwemo virusi vinavyosababisha kipindupindu, tauni na homa. Aliongeza kuwa nyaraka na ushahidi ambao maafisa wa Urusi walipata ulidokeza jeshi linahusika katika shughuli hizo. Nebenzia aliliambia Baraza la Usalama kwamba katika kipindi ambacho jeshi la Urusi limekuwa Ukraine, limepata ndege zisizohitaji rubani, yani drones, zenye uwezo wa kufanya mashambulizi ya virusi hivyo, na pia wamepata nyaraka zinazohusishwa na utafiti wa uwezekano wa kusambaza virusi hivyo kutumia popo na ndege wengine wa kuhamahama. Thomas Greenfield alipinga madai hayo ya Urusi na kusema ikiwa wanyama na ndege wangetumiwa kusambaza virusi hivyo, basi hiyo itakuwa hatari kwa bara zima la Ulaya, dhidi ya Ukraine yenyewe na hata kwa nchi yoyote ile.